Naitwa Hakimu Msaidizi Jacob Chacha, ni kamanda wa zimamoto na uokoaji katika mkoa wetu wa Kigoma. Leo hii tarehe 13 mwezi wa 8 2024 tulipokea taarifa ya wito katika benki yetu hii ya NMB majira ya saa 4:43 katika vyumba vyetu vya control room. Tulipokea wito na mara moja askari waweze kufika eneo hili ili kuweza kukabiliana na tukio hili. Na tumefika maeneo haya tukakuta chumba kimoja wapo kinaungua, lakini baada ya kufanya uchunguzi wa kina ikaonyesha kwamba ni tukio la moto wa utayari ambao ulitengenezwa kwa minajili ya kupima utayari wa watumishi wanaotumia jengo, wale wateja wa NMB pamoja na wananchi kwa ujumla ambao wanazunguka maeneo haya. Tunashukuru tumepokea ushirikiano wa kutosha kutoka kwa wananchi, lakini hata pia kwa maafisa wa benki waliweza kutoka salama kutoka eneo la tukio ambao ni hatarishi kwenda eneo salama, kwa maana fire assembly point. Lakini pia nitoe tu wito, kuna baadhi ya watumishi ambao wanakaa kwenye floor za juu, wapo katika taasisi zingine, siwezi kuzitaja kwa sasa hivi. Wao walikuwa wapo eneo la juu kwa sababu moto ulitokea katika floor ya chini. Kama unavyoona hili jengo lina ghorofa 4. Kwa wale ambao ghorofa ya kwanza, ya pili na ya tatu waliendelea kubaki kule juu. Kwa hiyo nitoe wito kwa watumishi ama wananchi wote ambao wanatumia majengo kama haya, pindi wanapoona matukio ya moto, hata kama wanakaa eneo la juu, kama kuna tukio la moto eneo la chini, basi wanapaswa wote kuondoka eneo hilo ambalo sio salama na kwenda eneo la chini ambalo ni salama, ambalo limetengwa mahususi kwa ajili ya watu wa staili kama hiyo. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, watupatie taarifa za mapema. Pindi mnapotoa taarifa mapema, basi na sisi tunafika kwa wakati kama ilivyotokea hii leo. Kama tusingefika kwa wakati, basi hii benki ingeweza kufanyaje? Hata kama ni tukio la utayari, ule moto ungeendelea kuwa mkubwa, afu baadaye ungeleta madhara. Kwa tumefika kwa wakati na tumeweza kuokoa na mali ziko salama, benki iko salama na jengo liko salama. Kwa pia nitoe wito kwa wananchi, wanapotokea matukio kama haya, pia nao watoe taarifa haraka na kwa wakati ili tuweze kuokoa maisha na mali zao. Asanteni sana.